Seme amen. Amen, amen. Ubarikiwa sana katika jina la Yesu. Nitaomba tukae viti vya mbele katika jina la Yesu. Tukalie viti vya mbele ni sawa, na umebarikiwa sana. Nishukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupatia siku ya leo ya kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu kwa kuwa pamoja na wewe asubuhi ya leo, na pia tunashukuru kwa nyinyi mnayetazama mkiwa nyumbani, popote mlipo, tunasema karibuni sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo tunaanza kuongea kuhusu spiritual warfare declaration prayers, eh? Ndio tutaanza kufanya siku ya leo, kumaanisha ya kwamba tutakuwa tunafanya vita vya kiroho na pia tunakuwa tukitangaza kupitia maombi ambayo tutakuwa tukisoma neno, alafu vile imeandikwa tutakuwa tukisema hivyo kwa maisha yetu. Napenda kupaswa kujua ya kwamba kuna nguvu kwa kusema vile ambavyo umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho utaamini usinyamaze nayo, anza kuisema, anza kuisema, iweke kwa matendo kwa njia ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini utaishi maisha mazuri, usinyamaze nayo, anza kusema. Kuwa unasema nitaishi vizuri, nitaishi vizuri, nitaishi vizuri. Kama unataka nunua gari na kwa ndani ya moyo wako unaamini utanunua gari, usinyamaze nayo, sema nitanunua, sema nitanunua. Maana kuna nguvu katika kusema. Imeandikwa, maskini waseme wao ni matajiri. Wafanyeje? Waseme. Kwa hivyo mambo inaanzia kwa kusema. Kuna vitu vingi bado haujakuwa hivyo na bado havijatendeka kwako kwa sababu bado haujasema. Kuna mambo mengi hayajakutendekea kwa sababu haujasema, na kuna mambo mengi bado haujafika hapo, haujakuwa hivyo kwa sababu umekataa kusema, kwa sababu umekataa kusema, haujasema. Vile unaamini sema, vile moyoni mwako inakubali sema hivyo. Kuna nguvu katika kusema. Kwa hivyo kusema kuna uwezo ya kubadilisha maskini akakuwa tajiri. Si eti ukisema mimi ni tajiri basi pesa zinaanza kukuja ukuwe tajiri. La hasha. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba njia ya kufika kwa utajiri inaanza kukukujia, inakuwa rahisi kufika huko. Si ati tu ukisema maskini waseme ni matajiri, nasema mimi ni tajiri, utakuwa tajiri. Hapana. But Mungu pia anaweza akafanya miujiza ya namna hiyo. Lakini wakati unakiri hivyo, mambo ya kufika hapo inaanza kuwa rahisi kwako. Njia za hapo zinaanza kukua rahisi kufika hapo kwa sababu umesema. Na kila mara unaposema inakimbia katika ulimwengu wa roho ya maisha yako. Inakimbia kwa spiriti yako. Maana kenye unasema haionekani. Vile ninaongea, maneno ninayoongea haionekani, inasikika. Na kama haionekani na inasikika, inamaanisha hiyo maneno ipo. Maneno ni roho. So kila mara unapoongea kenye umeamini, maneno ni roho. Yesu alisema maneno haya, natumai katika kitabu cha Yohana 6:53 kule, akasema na maneno niliyowaambia ni uzima na tena ni roho. Maneno ni roho, kumaanisha ya kwamba ukiachilia maneno inaenda kwa roho, haiendi kwa mwili, inaenda kwa roho. So kila mara unaposema kile ambacho umeamini inaenda katika anga yako. Katika anga yako ni roho yako. Kwa sababu kila kinachoonekana kilitengenezwa katika kutokuonekana. Na mambo yote hii unaona ikifanyika hapa inaamrishwa, inatendeka kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu ndio inakuwa kwanza katika ulimwengu wa mwili. Kwa hivyo inafaulu katika ulimwengu wa roho, inatendeka katika spirit, kisha ikitendeka katika spirit by force itatendeka katika ulimwengu wa mwili. Na ukiangalia vitu vingi ambavyo umenunua kwa nyumba yako, Ulivinunua kabla haujakuwa nazo. Ulikuwa na hiyo mawazo ndani yako na ukaanza kusema, na nitanunua TV. Hii mwaka nitanunua TV. Hii mwaka nitanunua TV. Na kwa nyumba yako hakuna TV. Baadaye nini kafanyika? Ukanunua. Mambo mengi ambayo uko nayo uliyaona, uliyaongea kabla haujakuwa nayo halisi. Na wiki hii nataka nikuambie kuna nguvu katika kusema neno la Mungu. Umesoma neno la Mungu ukanyamaza nayo. Sasa ni wakati wa vile unajua imeandikwa, anza kusema kwa maisha yako. Na leo nimekuja kukutangazia kuna neno, kuna maandiko imeandikwa nyingi juu ya biashara yako. Tafuta hizo maandiko, amini, anza kuzisema kwa biashara yako. Imeandikwa aje? Imeandikwa aje? Imeandikwa aje? Juu ya afya yako, sema, sema, pigana kwa maandiko, tangaza kwa maisha yako vile imeandikwa, maana kuna nguvu. Jambo lingine ningelipenda ujue ni kwamba tunamshinda shetani kwa kusema vile imeandikwa. Maana kuna nguvu kwa vile imeandikwa. Shetani akija tunamshinda kwa kukiri na kutangaza neno la Mungu. Kwa hivyo katika spiritual warfare, our powerful weapon is the word of God. Na sote tunapigwa katika ulimwengu wa roho, hatupigwi katika ulimwengu wa kihalisi. Sote tunapigwa katika ulimwengu wa kiroho. Maana unapigwa lakini hauoni anayekupiga. Mambo inatendeka lakini hujui vile imetendeka. Maana Biblia inasema ya kwamba ingawaji tunatembea katika mwili, vita vyetu si vya mwili. Bwana asifiwe. Ingawaje tuko na mwili, vita zetu si za mwili, kumaanisha vita vyetu ni vya kiroho. Na tena inasema silaha zetu ziko na nguvu katika Bwana kwa kuangusha chini kila ngome ya kuinuliwa. Na kama silaha zetu ziko na nguvu katika Bwana, silaha zetu ni neno la Mungu. Silaha zako ni neno la Mungu. Nataka ujue hivyo. Silaha yako ni neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ndio silaha hatari tuliyo nayo ya kumpiga nayo shetani. Sijui wakati shetani anakuvamia huwa unatumia nini kumpiga? Tumwangalie mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi akatuma na babake aende angalie ndugu zake. Alipofika kule akakuta ya kwamba Wafilisti pamoja na Goliath wametisha taifa la Mungu, wametishia jeshi la Bwana, wamewatusi, wamewafanyia mambo mengi sana. Daudi akaingia hapo akasema hapana. Daudi akakumbuka, mimi niko na silaha hatari sana ya kupiga huyu mtu. Daudi akaulizia, mwenye atapiga hii mtu atapewa nini? Kukasemekana msichana wa Sauli atapeana. Daudi akasema mtu yoyote asikufe moyo, mtu yoyote asikuwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajua kutumia neno la Mungu, haijalishi chochote kitatendeka kwa maisha yako, utaambia moyo wako, moyo wangu usikuwe na wasiwasi, maana uko na silaha ya kushinda. Mara nyingi tunakuwa na wasiwasi maana hatuna silaha na hatujui nguvu ya silaha zetu. Tumekumbwa na mambo mengi, lakini vile tumebehave imekuwa mbaya. Ni kana kwamba hauna silaha, na ni kwa sababu haujui nguvu ya silaha yako. Hakuna kitu inapaswa kukupata uingie na wasiwasi. Kila kitu ikikutendekea unapaswa kusimama useme, moyo wangu usiwe na wasiwasi, kwa sababu kwa neno la Mungu utatokezea. Kwa neno la Mungu utashinda jambo hili. Kwa neno la Mungu utasimama katika jina la Yesu. Daudi sio ripoti ikapelekwa kwa Sauli, ikasemekana ya kwamba kuna kijana amekuja hapa na amesema atapigana na huyu mtu na watu wasikuwe na wasiwasi. Sauli akakuja akamuuliza maswali mengi, akamuuliza maswali mengi, akamwambia wacha nikupe silaha za kufanya nini? Za kupiga huyu mtu. Sauli akamvalisha Daudi zile nguo zao za vita. Daudi akakumbuka, ingawaji natembea katika mwili, silaha zangu si za kimwili. Hizi silaha niko nazo, kama ziko na uwezo ya kumpiga huyu mtu, Sauli ungekuwa ushaitumia kumpiga. Lakini umeshindwa kumpiga nayo, mimi sitaweza kumpiga nayo. Mimi niko na silaha. Mara nyingi wacheni niwaambieni, kila mara adui akiinuka, silaha zinakuwa karibu sana ni za kimwili. Be very careful. Be very careful. Kila mara Mabaya yakikupata, silaha ya kwanza utapewa ni za kimwili. Ya, narudia tena. Narudia tena. Be very careful. Na ndio unaonaga wakati umekosewa unafanyaga mambo mengi mabaya sana. Unaongeaga vibaya. Ni kwa nini? Silaha za kwanza utapewa ni za kimwili. Silaha za kwanza Daudi alipewa ilikuwa ni za kimwili. Na silaha ya kiroho Daudi alikuwa nayo tayari. Nataka ukao ukijua ya kwamba uko na silaha ya kiroho ya vita vyako vya kiroho. Lakini kila mara mambo ikikuharibikia, silaha za kimwili ndio huwa zinatokezea kwako. Piga hii ngumi. Mtusi, hata wewe fanya hivi. Hizi ni silaha za mwili. Hizo ndizo za kwanza zitaletwa kwako. Sasa ni wewe useme ya kwamba Sauli, kama hizi silaha za kimwili umeshindwa kumpiga nayo Goliath, hata mimi siwezi nikazitumia, hazitashinda. Daudi akasema hizi vitu yako ni ngumu, maana silaha za kimwili zitakuletea uzito. Silaha za kimwili zitakuletea unyonge, na zikikuletea hizo zote zitampatia adui nafasi ya kukupiga. Leo nimekuja kutangaza, kumbuka kutumia silaha za kiroho. Leo nimekuja kutangaza, wakati uko na hasira, shetani atakwambia chukua hizi, pigana nazo. Kumbuka kusema ya kwamba hizi hazitanishindania. Nakataa kutumia za kimwili, zikatae. Daudi akasema, Sauli, hizi mimi sitawezana nazo, lakini kuna silaha niko nayo. Akavua hizo zote, akavua hizo zote, akavua hizo zote. Alikuwa na silaha moja inaitwa Yesu. Yesu ni silaha hatari. Unapaswa ukae ukijua hivyo, maana Yesu Kristo ni neno. Daudi akaenda akamwambia Goliath, unanikujia kwa uta na mkuki, lakini mimi ninakuja na hii silaha. Ninakuja kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli ambao umenitukana jina lake. Na kwa hiyo Daudi alishinda. Na kwa hiyo Daudi alishinda. Na leo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, kwa neno la Mungu utashinda. Ingia vita kwa neno katika jina la Yesu. Tumia neno la Mungu. Ingia hizi vita zenye unapigana za biashara. Ingia na neno la Mungu na useme kwa biashara yako, nakuja kwa neno la Mungu. Ni magonjwa iambie nakuja kwa neno la Mungu. Ni maisha iambie nakuja kwa neno la Mungu. Na utafaulu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mambo yakikuharibikia huwa unafanya nini? Kupigia pigia watu simu na kuwaambia, ama huwa unakimbia kwa store ya silaha zako, unachukua silaha na unaanza kuitumia. Leo nimekuja kusema umenyamaza sana, inuka sasa, anza kuongea neno la Mungu. Nasema hii magonjwa imekukalia, umeinyamazia sana. Nasema hii hali ngumu umeinyamazia sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii biashara umeinyamazia sana. Kuna hali unaendelea nayo si nzuri, wewe ndio umenyamaza sana. Na uko na store ambayo ni hii. Hii ndio store ya neno la Mungu. Ingia kwa hii store, chukua neno, chukua upanga hapa ndani. Anza kupigana nayo, anza kutangaza, anza kusema vile imeandikwa juu yako. Mimi nakuhakikishia utaanza kuona vitu ikikuja vizuri katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kwa hivyo tunatumia neno la Mungu kupigana na adui yeyote anakuja kinyume na sisi. Na wakati unaongea maandiko, tumesema inakimbia wapi? Inaenda kwa anga yako. Maana pia vitu vinawekwa kwa anga yako. Magonjwa inawekwa wapi? Kwa anga. Maana pia adui yako ni roho. Adui yako ni nini? Ni kiroho. Adui yako si kimwili. Shetani ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako pia yeye ni roho. Kwa hivyo pia adui akikutarget, ana target kwa anga yako. Huko ndiye anaachilia vitu vibaya. Akiachilia vitu kwa anga yako, inaanza kushuka kwa maisha yako. Sasa ni vizuri adui akija apate anga yako imeongeleshwa neno la Mungu. Ni vizuri adui akija apate anga yako imejawa na neno la Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema haleluya. Tusome kitabu cha Mathayo 4, alafu Mungu akubariki. Kuanzia kesho tutakuwa tunakuja tu tunachukua scripture tunakimbia. Ni vizuri nifanye utangulizi siku ya leo. Matthew chapter number 4 verses number 1. Umefika pale? Matthew Chapter 4 verses number 1. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Sikiliza, tutajaribiwa pia katika ulimwengu huu. Na shetani anaitwa mjaribu. Na kazi ya shetani ni kuwajaribu wana wa Mungu. Kazi ya shetani ni kuwajaribu wa mama ambao wameokoka. Kazi ya shetani ni kuwajaribu wazee ambao wameokoka. Kazi ya shetani ni kuwajaribu vijana ambao wameokoka. Hiyo ndiyo biashara ambao shetani anafanya dunia hii. Kazi yake kubwa ni kukujaribu. Atakujaribu kibiashara, atakujaribu kimaisha, atakujaribu. Maana shetani yuko dunia hii, shetani hayuko kuzimu. Bwana asifiwe. Shetani hayuko kuzimu. Shetani yako dunia hii kwa sababu kazi yake iko dunia hii, na kwa sababu kazi yake kubwa ni kumjaribu mwana wa Mungu, ni kujaribu wa mama ambao wameokoka mchana na usiku. Biashara ambayo shetani anafanya ni kukujaribu ili uachane na Mungu, ni kukujaribu ili uvunjike moyo katika safari hii, ni kukujaribu ili akuonyeshe mambo ni magumu, uachane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila jaribu la shetani tutalishinda kwa kutangaza neno la Mungu katika jina la Yesu. Maandiko yanasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mwisho akafanya nini? Akaona njaa. Biblia inasema mjaribu akamjia. Kila mara unapopitia magumu, hiyo inakuaga wakati mzuri wa wewe kujaribiwa. Kama kuna wakati kwa maisha yako unapaswa kukuwa mwangalifu, ni wakati wa kilio, wakati uko na hasira, wakati wa ukosefu, wakati umekosewa, wakati umepoteza. Hizo ndio wakati opportunities mzuri za wewe kujaribiwa ama kushambuliwa na shetani. Ni vigumu sana ukiwa soba shetani akuja kwako, maana utamtambua. Kila mara shetani anangojea kukuwe na kaudhaifu. Bwana asifiwe. Shetani utafuta nafasi wakati kuna nini? Kuna kaudhaifu uko nayo. Unafaa kuelewa hasira ni udhaifu. Unafaa kuelewa hasira ni nini? Hasira ni udhaifu. Na unapaswa kujua kwamba kila mara ukiwa na hasira, hiyo ni ground fertile ya shetani kukujaribu. Narudia tena, narudia tena. Kila mara ukiwa uko na hasira, ujue hiyo ni nafasi mzuri sana tena sana ya shetani kutumia kukujaribu. Enda unitafutie watu walifanya vitu, watakuambia ilikuwa ni hasira. Umesikia mtu amefanya kitu alafu akakwambia aje? Ilikuwa ni hasira. Kumaanisha hivyo kuwa ni nani? Ni yeye. Kwa sababu wakati wa hasira, hasira huwa ina take over na huwa inapatia shetani mlango wazi. Unakuwa umefungulia shetani mlango wazi, ingia vile unataka. Na akiingia anatumia hasira kukusababisha ufanye kitendo kibaya. Ukimaliza kufanya, hasira inaisha, unabaki ukiumia, unabaki ukisumbuka, unashindwa, na nilifanyaje hiki kitu? Na ndio maana watu wengine wanasemaga sio mimi nilifanya hivyo, ni hasira. Aha, sio mimi nilifanya hivyo. Na ndio maana nikakwambia ukiwa hasira na mtoto yako control, maana hasira ikichapa mtoto yako baadaye utampeleka hospitali. That's why hufai kuchapa mtoto yako na hasira. Akikukasirisha, control your anger. Control. Ukimchapa na hasira utampeleka hospitali. Utampeleka hospitali na wewe ndio utakuwa mpumbavu. Utamchapa tu, amechukua shilingi 5, umchape umuumize, uende utumie 5,000 hospitali. Unaona huu ni ujinga. Hasira. Hasira. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengi walikosewa kosa kidogo kwa sababu ya hasira wakatengeneza kosa kubwa. Mtu alikukosea tu kidogo, ukampiga vibaya, ukamuumiza, ukaweka makosa kubwa. Nasema wakati wa hasira chunga sana. Maandiko inasema wakati Yesu alihisi njaa, wakati Yesu alifanya nini? Ndio shetani alifanya nini? Ndio shetani alikuja. Wakati alihisi njaa, shetani hakufanya nini? Hakukuja, because alijua huyu jamaa ana udhaifu. Unapaswa uelewe kila mara shetani utafuta udhaifu wako ili akaweze kuutumia kukupiga naye. Alimsumbua Musa na kitu kimoja, hasira peke yake. Musa was powerful, lakini hasira yake tu ndio shetani alitumiaga. Mpaka siku ya mazishi walipambana, hata yeye alitokezea akasema nataka kuzika huyu ni wetu.
Akiulizwa nini anasema hasira. Hasira ilikuwa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, shetani hakukuja wakati Yesu alikuwa hajahisi njaa, alikuja wakati kaudhaifu kalikuja, alihisi njaa. Na namba 1 tumesema wakati wa hasira usifanye chochote. Kitu mzuri unaweza fanya wakati wa hasira ni mambo mangapi? Mawili. Cha kwanza, nyamaza. Cha pili, toka hapo. Cha kwanza, unaweza sumbuana na mume wako ama na watoto wako kwa nyumba. Hasira zikaanza kukuambia ufanye vibaya. Toka, enda zunguka supermarket, alafu rudi. Hiyo hasira itakayofanya inaenda chini. So, wakati wa hasira, mdomo, mdomo, mdomo. Zuilia mdomo yako. Maana shetani atatumia mdomo yako kuongea. Alafu baadaye utatuambia ni nini? Ni hasira. Wakati wa hasira, kumbuka miguu yako sana. Kumbuka miguu yako. Wakati hasira inakuambia fanya kitu. Aha. Wakati hasira inakuambia leta vita. Miguu yako ifanye nini? Ikutoe hapo. Control hizo hasira namna hiyo. Maana wakati wa hasira ni wakati mzuri umempatia shetani opportunity. Number 2, wakati umekosa na unataka sana. Wakati umekosa na unataka sana, kuwa mwangalifu sana. Hiyo pia ni nafasi mzuri shetani atakuja na kenye unataka akupatie, apate nafasi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So tunaweza tukaangalia ukosefu ni shida kubwa sana. Watoto ambao pengine wanatoka katika maisha familia zisizojiweza, wasichana wao wanakuaga taabani sana kwa sababu hawana, na vijana nje wanakuja nayo. Tunafaa tuelewe njia nyingi ambao wasichana hupata nini? Ujauzito. Wengine ni ukosefu yao. Yeah. Kuna vitu wanahitaji lakini kwao hawana nini? Hawana uwezo. Na kule kijana amekuja amesema aje? Nitakupatia. So pia tuangalie wakati hatuna, tunahitaji kukua uangalifu sana. Maana hapo ndio wakati mzuri unaweza. Wacha nikuambie, unaweza kuwa uko kwa Facebook, uko kwa hizi ma TikTok na uko sawa. Wakati unakosa ndio unapata mapage za Illuminati ndio zinatokea zatokezea kwa simu yako. Mpaka unashangaa na watu walijuaje sina. Sasa hiyo ndio anakuambia, "Hey, ungana na sisi, tutakupatia pesa." Sasa hiyo ndio unataka pesa na roho yako yote. Kuwa careful, kuwa careful. Wakati hauna, kuwaga mwangalifu. Wakati umekosewa, chunga sana. Hizo ni nyakati mzuri za shetani kukuingia na kufanya vile ambavyo anataka. Akamwambia Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, badilisha mawe haya iwe nini? Mkate. Yesu akachukua silaha. Yesu akafanya nini? Yesu akachukua silaha kama Daudi, akamgonga nayo papa, akasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Shetani akaumia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu akigongwa alikuwa anaenda kuiba, mawe ishikwe vizuri imgonge. Ni nini wanafanya? Anatoroka, hata hatangojea. Anakimbia mbaya sana. Waizi wamekuja kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pige risasi juu, ta, ni nini watafanya? Watatoroka, maana wamesikia risasi. Bwana asifiwe. Leo nimekuja kutangaza shetani ni mwizi, akija kuiba piga risasi juu. Piga! Tangaza vile imeandikwa. Bwana asifiwe. Yesu akaachilia silaha moja kali sana, akamwambia imeandikwa. Na shetani akawachana na hiyo maneno. Nimekuja kukuambia wiki hii ni wakati wa kusimama na kupigana na neno la Mungu na kutangaza neno la Mungu, na utaona mabadiliko. Simama juu kwa miguu yako. Simama juu kwa miguu yako. Nataka uinue mikono yako juu na uanze kutangaza, Bwana ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Neno la Mungu lina uwezo ya kubadilisha maisha yako. Neno la Mungu lina nguvu Ya kubadilisha maisha yako. Neno la Mungu lina uwezo ya kubadilisha maisha yako. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru ewe Mungu wa baraka. Ninakushukuru wewe mfalme wa amani. Natangaza kwa neno lako, natangaza kushinda vita vinavyoendelea kwa maisha yangu. Anza kutangaza kupitia kwa neno la Mungu. Tangaza, ninashinda vita vinavyoendelea katika maisha yangu. Tangaza kwa neno la Mungu, tangaza, ninashinda vita vinavyoendelea katika maisha yangu katika jina la Yesu. Tangaza, ninashinda, tangaza, ninashinda, tangaza, ninashinda, tangaza, ninashinda. Kwa neno ninasimama, kwa neno ninasimama, kwa neno la Mungu ninasimama, kupitia kwa neno ninasimama. Asante Mungu wa baraka, asante mfalme wa amani. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Baba. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakupa sifa. Unastahili sifa Bwana, unastahili utukufu Bwana. Tunatangaza wiki hii, tunaenda kwa neno lako, tunaingia vitani kwa neno lako, kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, sisi tutaishi kupitia kwa neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu linakusababisha pia kuishi. Nataka wiki hii kiri vile imeandikwa, someni maandiko, tangaza, tangaza, tangaza. Hiyo challenge unaopitia, hiyo vita unaopitia, tafutie silaha hapa, piga nayo na Mungu akubariki. So ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka ukifika hapa asubuhi utumie kitabu cha Isaiah 55 verses number 11. Andika hiyo. Kufika asubuhi, hiyo ndio maombi nataka uombe. Utumie hiyo maandiko, unaisoma alafu unaomba, unaisoma unaomba. Isaia 55 kuanzia 11. Neno la Mungu, neno la Mungu litafanikiwa, hiyo halitarudi bure. Nataka utangaze ya kwamba neno lako Bwana halitarudi bure. Na Joshua chapter 1 verses number 8, Mungu akamwambia Joshua, kitabu hiki kisitoke kwa kinywa chako. Kwa kifupi alimwambia unapaswa kuongea na wewe uanze kutangaza Joshua, kitabu neno lako Bwana halitatoka kwa kinywa changu, nitaongea neno, nitasema neno. Asubuhi ukija, nataka usome hiyo, na pia ukienda leo unaweza soma hiyo na utabarikiwa, alafu itakuwa ya maana. Mtazamaji wangu, tumeshukuru kuwa pamoja na wewe siku ya leo katika jina la Yesu. Ni baraka kwa wewe kuzidi kutazama kila mara na kila wakati. Tunashukuru sana, hatuchukulii kuwa ni kawaida, bali tunarudishia Mungu shukrani kwa sababu ya kutupatia wewe katika jina la Yesu. Hakikisha umeshare video hii kama bado haujashare, ili ukaweze kukuwa baraka kwa watu wengine katika jina la Yesu. Ni mimi wako Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Kutoka kwangu nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.